Kuna vitu vinapatikana hapa duniani havitaji uombe muujiza uje, vimekuwepo tayari, ni wewe kwenda kwenye mazingira hayo. Mfano, unaomba labda uko kwenye nyumba sasa ya kupanga, Mungu ninaomba kesho nikiamka nikute tu kuna useme hapa ni nyumba yangu, yaani vitokee ardhini viwe nyumba yako na kiwanja kiwe chako, umeufunga na kuomba, utakaa uone kiwanja, tafuta pesa kanunue, jenga nyumba au kanunue nyumba. Hivyo havishuki kwa muujiza. Kitu kinachoshuka kwa muujiza ni ile nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu ya kukuwezesha sasa uweze kwenda ukatende kazi ya hivyo. Na huo ni utajiri wa Mungu, naongelea hivyo ili kusudi usishindwe kuutumia utajiri wa Mungu kwenye kitu ambacho unataka kitokee. Lakini hapo lazima uwe na akili na imani. Wengi wanajua hii itaweka kwa imani vitatokea. Kitu ambacho kinahitaji kusema kitatokea chenyewe tu waziwazi, ambacho hakitegemei kwamba utakiona sehemu, ni maombi ya kujaza nguvu ndani ya roho yako ya Mungu. Hiyo ndio kinakuja ambacho huwezi ukapata popote, kinatoka moja kwa moja kinaingia huku. Lakini vitu vyote unavyoviona duniani, iwe ni kuolewa, ni kuoa, hutakaa ukute mtu atoke juu mbinguni aje ndo aseme huyu ndo waifu wako ama huyu ndo mume wako. Lazima zaliwe na mwanamke na mwanaume ndo anakuwa mkeo au mume wako. Kwa hiyo ukisema nitaomba kwa Mungu atanishushia malaika, atatoka huko juu mbinguni, mwanamke au mwanaume atashuka aje tu du. Umjui Mungu na ujui utajiri wake. Kila alichokiweka duniani amevijaza ni kwa ajili ya hao wote ambao wenye akili. Na wenye akili na hekima ndio wanapata hivyo vitu. Si kuna watu wanaombaga wanasema mume mwema au mke mwema hutoka kwa Bwana. Mungu aliwaweka wako duniani hapa hapa. Usije ukafikiri akatoka juu. Ili kalai ile amesema vyote vijazavyo viko hapa, vijazavyo vyote viko vinavyojaza hapo, vyenye utajiri uliofunika yote dunia, vijazavyo ni mali yake. Kwa wewe lazima uwe na akili.